Tena. Shule mbili katika kaunti ya Mombasa zimefungwa baada ya baadhi ya walimu kuthibitishwa kuwa na virusi vya corona. Idadi hii ndiyo ya punde zaidi kuibua wasiwasi siku chache tu baada ya baadhi ya wanafunzi kuruhusiwa kurejea shuleni. Francis Mtalaki anatuarifu huku Wakenya wakizidi kutakiwa kuwa makini.
Wiki moja baada ya masomo kurejelewa kote nchini, kimya kimetanda tena katika shule za upili za Tononoka na Star of the Sea kaunti ya Mombasa. Milango ya shule hizi imesalia kufungwa baada ya baadhi ya walimu kuthibitishwa kuambukizwa corona.
Na kufikia wakati huu idara ya afya na ile ya elimu wamechukua hatua na wamechukua samples kutoka kwa wanafunzi na walimu na matokeo yake yanasubiriwa.
Hili limezua wasiwasi miongoni mwa wazazi walio na wanafunzi hapa.
Mwanzo saa hii ndio maambukizi yamekuwa mengi zaidi, kwa sababu ya kuwa watoto wametoka kila kona, kila mtu anakuja na maradhi yake. Mwalimu ametoka makwao anakuja na hiyo maradhi hapo ndani ya hiyo shule, sasa ndio inazidi.
Ni wasiwasi ambao kulingana na kamishna wa kaunti unachangiwa na mapuuza ya wakazi wanaolaumiwa kulegeza kamba. Mfano mzuri ni katika kivuko cha feri, darubini yetu hii leo ikidhihirisha kuwa wengi ya wakazi hawavai maski, wakivaa imesalia kwenye kidevu, hatari ambayo kwa wazazi wa shule na serikali ni hatari inayowakodolea macho.
Mupitie Coast General Hospital muangalie zile vitanda za dharura za ICU zimejaa. Pitia Mombasa Hospital zimejaa.
Tutawalinda vipi? Kwa sababu wale wengine wenye wameambiwa wamefungiwa mashule wako nyumbani, na kule nyumbani wana ndugu zao wengine wenye bado wako shule, watakuwa wanaambukizana kule nyumbani, na wao waje huku shule wazidi kuambukizana, na sisi nasi wazazi wenye tuko nyumbani, mtoto atakuja na ugonjwa na bado atakuwa anaambukiza ile nyumba yote.
Madereva wa malori, ndege zinazotua mjini Mombasa na sehemu za burudani pia zimetakiwa kufuata kanuni, la sivyo watapoteza leseni za biashara zao, huku msako ukisemekana kuanza kufanywa. Kaunti ya Mombasa imerekodi zaidi ya visa 500 chini ya mwezi mmoja, huku viongozi wa serikali wakikiri kwamba wamelemewa na msambao wa virusi vya COVID-19, sasa wakiwataka wakazi kuchukua tahadhari. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen.